Page.
Ilikuwa kwa front, and this is the story I'm trying to tell you, Mwafreeka.
Yeah, let us kitabu sasa. Yeah, saa tuexplainie hii story yako na Prezzo.
Si ndio the same thing?
Kuna ati ni story na industry. So what happened? Wacha kwa watu wajui, kuna time ine ilisemekanaga Prezzo na Chipu walikuwa na fight ya dem, and as they were fighting for girls, I don't know if the story was they both pulled out guns ama Prezzo pulled out a gun. That was the story. So what happened?
That is how the industry got me into my first public relationship.
At gunpoint.
And now when I look back at gunpoint, I got into a relationship. I got into a relationship at gunpoint. When I look back at it, I understand what was happening.
Yeah.
Okay. So yeah.
So wacha nikuexplainie. So mimi ni chipukizi, ni kakijana kadogo, I think niko 20, niko na kamistubishikangu, naishi Buruburu bro.
Mm. Mm.
Yeah.
Hao kina Wayawaya, kina Butita, akina Karisa, kina Owago, ni yao ndio vijana wana come up, so wanakuanga around me.
Yeah.
Wako respectfully, wako home, tuko Buru, wako kwako kagari kangu kadogo, tuna search madem, tuko hype, tuko hakuna kitu ingine tunafanya,
Mm. Mm. Mm.
Yeah, yeah.
ni oya watoto wako wapi?
That's fucking around.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah. We are trying to find out. So did I. So I finally found out.
Yeah, yeah, yeah.
So now niko Kiss, this club yenye imeshika hiyo time ni Skylux.
Mm.
Mwenye Skylux ni best yangu, nipigia. Juu niko na platform bro.
Yeah, yeah.
Mm.
Ananipigia, ananiambia leo tuko na this, namwambia nisetie hapo meza ya wadosi hapo.
Mm.
At that time tunajua maceleb wanakuanga na class. Kuna maceleb wa class ya hii side ya Lavington, akina nyinyi wenye mnaongea mko woke.
Yeah, yeah. Okay. Mimi nakubali tu.
Kuna wasee wenye wanabonga, I mean, tunajua sisi wasee wa ushago si huonekana kama washamba.
Yeah.
So si ukaa clowns yenye hata tuko kwa hizo club. So we don't like tukikam kwa hizo clubs hatujakuja kumix.
Mm. You are skylarking.
Yes, na huyu jamaa una jokes. Got jokes, eh?
Ameamua. Yeah, yeah.
So tumeingia tukapata club imejaa, I think ilikuwa White Party, Huda ana host hizo vitu.
Yeah, yeah.
Hizi vitu wasichana wanafanya sasa, hizo siku zilikuwa zina happen.
Mm. Mm.
Huda sasa hata hiyo ndo siku nilimit na Huda ana host nini?
Yeah, Huda alikuwa hiyo siku?
Alikuwa hot mbaya.
Damn, okay.
Kwanza nilikuwa na mdai mbaya.
Ah, who that chick?
Sasa
Mm. Okay.
Simwambie siku hizi nafanya kazi serikali.
you never know, naweza kuwa niliangukia pia.
So
So sherehe imeshika, tuko party, niko na dem.
Mm.
Dem tu wa kawaida tu vile ulimit tu na dem tu, nikamwambia niko na sherehe, come leo Skylux.
Mm-hmm.
Slip yako hapo, tuko na wasanii nini. Prezzo walks in. Apparently Prezzo anajuana na huyo dem, maybe anataka huyo dem, maybe El
El Presidente.
Mm.
President hapo kukakuwa na vurugu. Hey, nini nini nini, hey, kukakuwa na chuma ikashukiliwa. So unajua sasa ikakuwa sijui story nileta hapo kwa meza ni ati sijui Prezzo amespank huyo dem. So mimi na mimi unajua watu wafupi sisi kuanga na ufala fulani ya si ugeuka Bruce Lee immediately.
Short tempered.
So kukakuwa na fracas hapo kidogo. But fracas ikakuwa for us ilikuwa ni oya tupeni heshima kama mtu yote mwenye ako hapo kwa iba wacheni.
Yeah.
Yeah, but then ikaisha ikakuwa oh no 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 no, ikakuwa ni misunderstanding actually.
Okay. Mm.
So wewe vile ulisikia Prezzo amespank rasa dem yako, ulitaka tu vita sasa.
No, nilisikia pia yeye Prezzo awache, mi ni chipukizi at that point.
Mm. Mm.
Una get? Na I'm like bro, heshimu bana.
Yeah. Yeah.
Then also pia niko hapana. Mi by the way sipendi mademu wakidisrespectiwa bro.
Okay.
Sipendi, mi huheshimu mademu sana. Mi huheshimu mimi I think mi ni feminist kiplani.
Mm.
Mimi I don't know, I don't like, I can fight if you hurt a woman around me.
Okay.
Like if you start, I don't like.
You turn chipukiki.
Yeah, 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 kuna
I turn pukiki and you have jokes.
alafu iwe
So then si ndio ikavurugana hapo nini ikaenda. Sio mwenye club Shafi alikuwa hapo, tuka cool down, ikakuwa hiyo story imeisha. The next day morning
Mm.
kwa gazeti Standard imenieka picha yangu na picha ya dem. Nasema Chipukizi was fighting over a chipo.
Mm.
So then and guns were pulled out.
And guns were pulled down.
Madhe akanicall. So vile madhe alinicall akaniambia hapana. Sasa hapo imeenda sana hiyo.
Tafadhali, no, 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 no. Hata hiyo Nairobi chukuje. Unajua hatukuwa hata haina haja upoteze maisha yako juu ya usanii. Please come home. You need to marry. Kwa sababu amesema mlikuwa unajua for mom wasichana wa bar for her is a whole totally different story.
Yeah, ni malaya tu. Wana
Yeah.
Ulikuwa kwa then now shida ikakuwa vile madhe ananipigia hude mjuu niko naye hapo, naona mamake akimpigia.
yeah. Mm.
So mamake anampigia na a totally different story yako. Why, what's going on? Why are you with these people? Who are these?
Kwa nini we ni chips funga?
Mm.
No, anamwambia why are you doing that to your life? Why are you with these people? Unaona?
You're that cheap.
Yeye hataki kutambua hiyo uchipukizi, hiyo uceleb.
Yeah. Mm.
Ni hiyo ni nini hiyo sasa mnadu seriously? Then huyu dem nikaanza kuona vile anaona yani life yake inaharibika juu ya whatever we were doing. Then she had now, and then unaona sasa hivyo ndio industry uku. Then unaona hiyo sasa, then hiyo ndio narrative ya industry. Industry ilikuwa inataka ku create kitu haiko.
Yeah.
Narrative ya Chipukeezy ni wild, ni reckless, anakunywa pombe, is into violent prostitution, is grobby, whatever that means.
He's grobby.
I don't know what that means. Unaona? And ukweli wa mambo tu ni so then juu kuna social media pressure imeletwa mingi that I have to respond.
Yeah.
Well, all this is happening. Sasa nikiwa hapo Buru niko nao naambiwa lazima ni Butita hata ndo aliandika hiyo response. Now I have to write a statement.
So statement ilikuwa I'll do better.
Statement no statement unajua sasa si unajua si ni watu wa ghetto, si ni Warui, tuliwacheza psychology. Nilijam hapo. Nilijam na nikatishia standard, nikamwambia ndawasu.
Mm.
Nikamwambia mtasi ni nini nyinyi?
Don't lower your standards.
Huu ni dem yangu.
Yeah.
Sasa ndio nika on dem.
Mm.
So si unaona umeniput in a position where nimesema niko na dem. So since that day mimi na huo dem sasa tuko kwa scrutiny. Una get?
Mm.
Oh, so you're not wild and reckless. Oh, that is your girlfriend.
Mm.
Oh, Chipukeezy confirms relationship with this lady. Chipukeezy was spotted with this lady.
Oh.
Chipukeezy, have they broken? Juu wanakutafuta hiyo ndio story. Kitu wa industry kuambii ni sasa wanaandika hizo story, wana make dough out of it. Hiyo content wanaandika about you, kuna watu wanataka kuread about you because you're relevant.
Yeah.
People know you.
Because I think umenikumbusha pia at this time ulikuwa at Radio Africa.
Yes.
And this story also ran independent of you at Radio Africa.
Yes. Na hata tukakuja tukaiongelea kwa radio show jioni.
Mm-hmm.
So wenyewe ndio walikuwa wanakuencourage, talk about it.
So unaona Radio Africa kitu walikuwa wanafanya, hiyo ndo kitu, hivyo ndo mimi walikuwa wanataka, character yangu ni hiyo. Ni kitu niliona, I don't know, Obinna aliingia hapo, ulimuona alikaa 1 year. Kuna direction wanataka kukupeleka. Kuna vile wanataka ukae. Shafi mpaka walimtoa. Si walitoa Shafi hawa watu. Kwa nini mna now that Shafi, kwa nini Shafi all of a sudden mnataka kuwa na discipline? Amekuwa hapa bila discipline for all these years.
Yeah.
Why do you want him now all of a sudden to have discipline? So for me then, I didn't understand that mpassion yao, all these other things ni zao watu onea. Mimi ni sawa na najibamba na hiyo natajanisho na Prezzo na kaa Mauru na kaa hiyo kitu yote.
Yeah.
But it's a narrative. Ni hiyo kitu nimetoka kukwambia hapa. I want to be somebody somewhere from a marketing decision or an agency wants to be able to sell Chipukeezy to sell Kibao or any other alcohol. I don't know why nimechoose Kibao. But because when these people sit down and discuss about how they are going to sell maybe something like alcohol, wakuletea kwa page yako uadvertise ama wakuchukue wewe kama influencer, they don't talk about Kibao.
Mm.
Unaget?
Mm.
Wanasemanga they describe a person. Say he's 25, he's young, he's crazy, he's wild, he'll probably waste money on this.
Mm. Mm.
So, si wewe wana describe artist, wana describe fan wako, but they want you to behave some type of way.
Yeah.
So when you behave that type of way, it's when they are able to bring that product to your...
Mm.
It's the same thing that this public relationship now I understand.
Yeah.
You see, wase mnafosiwa. Mimi nikikaa na msichana for, hata msichana napenda, nikikaa na yeye a day, nimetry.
Mm.
Hakuna kitu tamu kwa hii dunia iko straightforward. Watu watakosana. Lakini hii relationship zingine zenye tunataka kupaint za perfect couple goals,
Mm.
Yeah.
Mm.
Ni peace, bro. Ni tunataka ni hiyo kitu industry imeiweka, wasee wanataka wasell hizo vitu wenye wasee wanatoka hapo wanaenda sijui Seychelles.
Yeah.
There is money there, millions of shillings.
Yeah. Yeah.
There is money in the club business. Ninataka nikiona maybe juu nimemwona, nikiona Bahati amekuja na dem yake kwa near next door bar, bar next door, kwa sababu pia mi niko na dem yangu, it's easy for me to go and buy that beer.
Mm.
So that's it, unaona? So na I can give you so many other examples. Nikikama hapa nimepea msee wa Uber example moja ya, but I hope nimekujibu hiyo story ya Kiss. Hakukuwa na drama, it was hiyo kitu ya industry.
Yeah. Yeah, it's the industry creating drama and making money from it.
Mm. It was pushing you to become wild. Yes.
Mimi saizi chipukizi ndio niko in the next 2 years na turn 35 years.
Mm. Mm.
I look back, I see. Unajua, I'm not an idiot.
Yeah.
I see what people have done. I read about myself. I'm like, hii lakini hapana.
Mm.
Unaelewa. Ninaelewa ndio niende Coast Hakuna Patata Festival Naivasha. Kwa nini nilikuwa ni mimi ndio nimeitwa na si Sleepy? Najua kwa nini ndio nilikuwa ninaitwa Barbecue Live. Unaona?
Mm.
Najua kwa nini for some reason nilikuwa na feel mamangu ako worried about me being a comedian because it was so chaotic. Then I realized, oh, I had money. By the way, I was making money. I had all these products. I was busy. I was, yeah, you know. You will have a girlfriend in your house, but the industry is controlling her. It's getting you through her. Yuko na dem. Hivyo kitu nimekuambia hiyo ya kuishi kama groups. Any artist mwenye unaona akiishi kama group na kuna group ya other artist wenye wanaishi pamoja, hizo sasa ndio hawa enda wapee tu time. Wataanza tu polepole, watakuwa wanakuja hapo kwako one by one.
Mm. They will face the music. Yeah.
Wanaanza ku Oprah Winfrey this your space.